Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, Mbunge wa Rungwe, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 29 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza ujenzi wa barabara ya Katumba Mbambo hadi Tukuyu yenye urefu wa kilomita 83 kwa awamu. Sehemu ya kutoka Lupaso hadi Mbambo kilomita 20 na kutoka Kabanja hadi Tukuyu kilomita 7, ujenzi kwa kiwango cha lami umekamilika. Sehemu iliyobaki ya kutoka Katumba hadi Lupaso kilomita 35.3 na Mbaka hadi Kibanja kilomita 20.7, mikataba ya ujenzi imesainiwa na kwa sasa mkandarasi yupo kwenye maandalizi ya kuanza kazi baada ya kulipwa malipo ya awali. Kazi zimepangwa kukamilika mwezi Mei mwaka 2027 kwa sehemu zote mbili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika,
Katika nyinyi mnaosimama kwa ajili ya maswali ya nyongeza, wale mliouliza jana mtaketi ili wasimame wale ambao hawakupata nafasi jana. Mheshimiwa Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri sana ya serikali, sababu ilikuwa na changamoto kubwa sana kwenye hii barabara. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Je, barabara kutoka Kimo kwenda Ikuti mpaka Ibungu Ileje, lini itaanza kutekelezwa na ujenzi kwa kiwango cha lami? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni barabara ya Idweli Ngumburu mpaka Rugombo. Ni lini barabara pia itaanza kujengwa kwa sababu tayari imekabidhiwa TANROADS? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara ya Kimo Ikuti Luswisi Katengele Kalembo hadi Ibungu ni barabara ambayo iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na tulielekezwa iwe imefanyiwa usanifu wa kina. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyoongea barabara hii inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, wilaya ya Rungwe na wilaya ya Ileje. Upande wa mkoa wa Mbeya kwa maana ya Kimo hadi Kafwafwa, usanifu uko hatua za mwisho, na upande wa Ileje kwa maana ya Kafwafwa, Katengele, Kalembo hadi Ibungu usanifu umeshaanza kwa ajili ya maandalizi kujenga kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Spika, barabara iliyotaja ambayo sisi tunaitambua kama inaanza pale namba 1 Ngumburu hadi Rugombo ni barabara ambayo Mheshimiwa Spika imepandishwa hadhi kutoka TARURA kwenda TANROADS. Mkandarasi yupo ameshapatikana, lakini changamoto kubwa Mheshimiwa Spika ni eneo ambalo mvua inanyesha kubwa sana. Kwa hiyo anachofanya mkandarasi sasa hivi ni pale anapopata nafasi kuhakikisha kwamba hii barabara inapitika, lakini ni kutengeneza barabara yote na kuiweka katika standard ya TANROADS, na hasa pale ambapo hali ya hewa itakuwa imekaa sawa. Imeanza kutekelezwa mwaka huu wa fedha kwa maana ya TANROADS. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.